Kampuni ya vinywaji baridi Bonite Bottlers ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro imekabidhi bidhaa wezeshi zenye thamani ya shilingi milioni 5 katika gereza la Karanga kama moja ya ushiriki katika kuyahudumia makundi mbalimbali katika jamii. Akikabidhi bidhaa hizo, mkuu wa mauzo wa kampuni hiyo Bwana Christopher Loiruki amesema.
Mimi naitwa Christopher Loiruk, ni mkuu wa mauzo na masoko. Sisi kama Bonite Bottlers, uongozi mzima Bonite leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya wenzetu ambao wamefungwa katika gereza hili la hapa Karanga. Tunatambua kwamba magereza sio sehemu ya mateso, ni sehemu ambayo watu wanakuja kwa ajili ya kurekebishwa tabia. Kwa hiyo wanatakiwa waishi maisha ya kawaida huku wakiendelea kupata mafunzo ili watakapotoka hapa wawe raia wazuri. Kwa hiyo kwa kutambua hilo basi, Bonite tuna tabia ya kutoa misaada kwa jamii ambayo inatuzunguka na hii ikiwemo mojawapo. Kwa leo tumekuja hapa magereza kwa ajili ya kutoa magodoro. Tumetoa magodoro 50, lakini tumetoa mablanketi 200, tumetoa yeboyebo 500 kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu. Tunategemea kwamba misaada hii itawasaidia ili waishi maisha angalau ambayo ni afadhali, watakapotoka hapa wawe raia wazuri, warudi tuweze kushirikiana nao kuliendeleza. Bidhaa zote hizi ambazo tumeleta zina thamani ya shilingi milioni 5,500,000. Kwa hiyo nishukuru sana mkuu wa mkoa na uongozi mzima wa magereza kwa kutupokea, na sina shaka kabisa kwamba misaada hii itawasaidia. Lakini nishukuru sana mkuu wa mkoa kwa jitihada zake. Najua anafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba raia wa Kilimanjaro wanaishi vizuri, ikiwemo eneo hili. Tumekuwa tukiwasiliana kwa karibu na kwa kweli anafanya kazi kubwa. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa. Asante sana.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira amebainisha mchango halisi wa kampuni hiyo na kuwataka wanajamii kuunga mkono katika kushiriki kuyahudumia makundi mbalimbali yenye uhitaji.
Shukuru Bonite Bottlers kila wakati kwa kweli wametukimbilia tukiwa na uhitaji. Wakati mwingine sisi tunakuja, lakini safari hii wamekuja wenyewe kusema kwamba tuliwahi kuongea huko nyuma kulikuwa na upungufu nilipotembelea gereza, lakini pia kuna maafisa wengine wa ngazi za chini wa serikali walitembelea gereza wakakutana na upungufu wa magodoro, blanketi na baadhi ya vifaa kama hivi vya kutembea vya wafungwa na mahabusu. Kwa hiyo wametuletea vifaa vyenye thamani hiyo, ni vingi, na hasa hivi viatu ni vingi, magodoro na blanketi 200 za kutosha kabisa. Tunawashukuru, tunasema asante. Sio tu kwamba ni walipa kodi wazuri, lakini pia kwa kweli ni wanajamii wazuri.
Aidha, katika hatua hiyo, mkuu wa gereza hilo la Karanga Kamanda Rajabu Igongi ameishukuru kampuni hiyo, ambapo ameeleza hatua mbalimbali watakazochukua katika kuwagawia walengwa.
Magereza Rajabu Igongi, mkuu wa magereza mkoa wa Kilimanjaro. Napenda tutumie nafasi hii kumshukuru kwanza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa jitihada zake za kutuunganisha na wanajamii na wanataasisi ambao kama mnavyoona wametusaidia msaada wa aina hii. Lazima tushukuru, na ni msaada ambao utatoa faraja kwa wenzetu ambao wamehudumiwa. Ni kutokana na sababu mbalimbali za kibajeti watu watoshelezi katika mahitaji yao. Kwa watu taasisi ambazo zinajitolea kama hivi, tunawashukuru na tunawaomba kwamba waendelee kutusaidia pale ambapo wanaona wanaweza kutusaidia msaada wa aina yoyote. Kwa hiyo kwa nafasi ya pili pia niwashukuru wenzetu wa Bonite Bottlers kwa moyo ambao wameonyesha wa kutoa msaada kwa wenzetu ambao wako ndani. Naamini sisi tutagawa kwa kadri ambavyo mahitaji yalivyo. Kwa mwenye uhitaji mkubwa zaidi, kuna watu ambao hawana ndugu zao, wale tutawapa kipaumbele zaidi. Kwa hiyo niwashukuru na nyinyi wanahabari, kwa sababu najua mtaonesha umma kwamba tumepata msaada wa namna hii. Asanteni sana.
Roman Ziacharo, Mzava TV.